Tukae mbali. Mume wa mtu tu sumu. Kwenye kapu la mtu tukae mbali.
Mtazamaji wa Ayo TV na Millard Ayo, tuko uwanja wa Taifa. Kiba ameshashuka kwenye stage. Eh bana, my brother, kwanza hongera sana.
Asante kaka.
Wana Simba wanakupenda sana. Nimeshuhudia show yako mwanzo mwisho, umeimba na watu wako.
Si unajua sasa kwa sababu washanikubalia, washanifungulia mioyo. Mimi mnyama bwana toka zamani.
Okay, na unawaambiaje kwa mapokezi yana shangwe la kuimba naye pamoja?
Kiukweli ni love tu, ni love ambayo tuko nayo sisi kama family watu wa Simba. Na hii ndio inatufanya sisi tuendelee kuwa pamoja katika jambo letu. Watu wanajitoa, wanajitokeza kwa wingi kama ulivyoona. Haina haja ya kushikana mashati, mara sisi tumchukue huyu, tumchukue nani, tuunganishe, tuwa connect ili tupate watu. Sisi tuko loyal toka tulivyozaliwa.
Kabisa.
Sasa wana Simba wameniona kabisa mimi mtu wa loyal na wamenifungulia milango, nimeingia kama nilivyo.
Very nice. Hujawapa wimbo mpya mwaka huu na wameimba ule ule wimbo mwanzo mwisho.
Naomba nikuulize swali. Unataka niimbe nini pale kwenye mnyama?
Labda ungekuwa na
Kuna nyimbo gani natakiwa ifuate pale zaidi ya mnyama? Mnyama nimemaliza kila kitu, nimewapa classic song, nilisema nawapa zawadi na hii zawadi itaendelea kuwepo siku zote. Watautumia huu wimbo siku za furaha, za misiba, za kila kitu.
Nikwambie tu hatuhitaji wimbo mwingine mfalme, hatuhitaji wimbo mwingine.
Yeah.
Bado wimbo kila akiperform ni hit song. Tumeuza, tumefanya kila kitu, ukumbi umejaa, Crown Media imesimamia show mwanzo mwisho, umeona hamna pengo hata moja. Na nimeambiwa kuna watu 2000 nje wamewekewa screen pale.
Maskini, maskini.
Wameitikia wito mkubwa. Crown imewaambia njooni.
Na bado wako pamoja na sisi, na bado wako pamoja na sisi hao.
Na niwaambie huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo,
Aha.
Okay.
huu ni mwanzo.
Sawa, tukiachana na wewe performance yako, nimeona pia Crown Media imepata nafasi ya kuandaa baadhi ya vitu. Hilo pia unaliongeleaje kwa watu wako?
Tumefanya coverage nzima kama unavyoona na tumefurahia kwamba watu wametuamini.
Ukubwa wa Crown wanatuamini.
Simba tunaishukuru sana. Mimi nikiwa kama rais naishukuru sana Simba kwa kutuamini kwa sababu tulianza kufanya hizi shughuli na tumeingia katika tasnia ya habari. Hii kiukweli hii ni hona kwetu sisi, tumefurahia sana, ni hatua kubwa kufanya na timu kubwa kama hii Afrika. Umeelewa? So hii nawashukuru na Crown tumeonyesha watu tunaweza kufanya coverage yoyote ile wanayoitaka. Kama tumeweza ya Simba, kama tunaweza kufanya ya Simba inashindikana vipi tena kitu
Na Yanga pia tunawakaribisha.
Kwa timu zozote wakiwa tayari?
kingine?
Zozote pale ni nyumbani.
Wanakaribishwa, wanakaribishwa.
Yaani ikija Yanga, ikija Mtibwa, ikija Azam, Azam nawakaribisha. Yusuf Bakhresa, njoo utumie platform hii, hapa ni nyumbani. Yanga tukiona walikwama, walihangaika sana, njooni tunawakaribisha. Timu yoyote ya Tanzania, hata kama timu inatoka Mburahati, tuko tayari kuisupport. Sisi ni nyumbani. Hii ndio Crown Media. Tulikuja kuchonga barabara na barabara tunaichonga kweli. Umeona utofauti mdogo wangu?
Amna.
Saa 7 kasoro dakika 55 uwanja umejaa mfalme.
Sawa.
Sawa, rais
Yes.
Hongera sana.
anaongea, rais
Umenisikia? Na vile vile nawashukuru timu yangu ya Crown Media kwa kufanya kazi nzuri yenye kiwango cha ubora, kwa sababu vifaa tunavyo, watu tunao, wafanyakazi wako fresh na presenters wazuri, reporters wazuri, kwenye sports ndio usiseme. Umeelewa? So tuko katika Simba walikuwa katika mikono salama, that's why issue yetu imeenda vizuri.
Nice. Hapa kwenye kuwaomba Yanga tunaona Dulla Makabila alimtokea. Alikuwa Yanga kule, akaomba Simba huko wakamkataa. Wakikataa vipi mashabiki?
Asielewi. Sielewi, mimi mwenyewe simwamini vile vile.
Okay.
Umeelewa? Mimi mwenyewe kwa sababu mimi ni Simba, lakini mimi Dulla pia vile simwamini.
Hilo ulimwombea msamaha kwa mashabiki?
Yeah. Nimeomba lakini nilikuwa sina uhakika. Unajua unaweza ukajitoa ukampa mtu dhamana alafu ukaja ukaona tayari kule kashaitwa na kaenda tena. Mimi hapa nimefika na sina pa kwenda.
Asante sana. Kushukuru sana my brother.
Karibu sana.
Poa poa.
Tutakutana sisi tutaonana.
Mtazamaji wa Ayo TV na Millard Ayo, tuko uwanja wa Taifa. Kiba ameshashuka kwenye stage. Eh bana, my brother, kwanza hongera sana.
Asante kaka.
Wana Simba wanakupenda sana. Nimeshuhudia show yako mwanzo mwisho, umeimba na watu wako.
Si unajua sasa kwa sababu washanikubalia, washanifungulia mioyo. Mimi mnyama bwana toka zamani.
Okay.
Na unawaambiaje kwa mapokezi yana shangwe la kuimba naye pamoja?
Kiukweli ni love tu, ni love ambayo tuko nayo sisi kama family watu wa Simba. Na hii ndio inatufanya sisi tuendelee kuwa pamoja katika jambo letu. Watu wanajitoa, wanajitokeza kwa wingi kama ulivyoona. Haina haja ya kushikana mashati, mara sisi tumchukue huyu, tumchukue nani, tuunganishe, tuwa connect ili tupate watu. Sisi tuko loyal toka tulivyozaliwa.
Kabisa.
Sasa wana Simba wameniona kabisa mimi mtu wa loyal na wamenifungulia milango, nimeingia kama nilivyo.
Very nice. Hujawapa wimbo mpya mwaka huu na wameimba ule ule wimbo mwanzo mwisho.
Naomba nikuulize swali. Unataka niimbe nini pale kwenye mnyama? Kuna nyimbo gani natakiwa ifuate pale zaidi ya mnyama?
Labda ungekuwa na
Mnyama nimemaliza kila kitu, nimewapa classic song, nilisema nawapa zawadi na hii zawadi itaendelea kuwepo siku zote. Watautumia huu wimbo siku za furaha, za misiba, za kila kitu.
Nikwambie tu hatuhitaji wimbo mwingine mfalme, hatuhitaji wimbo mwingine.
Yeah.
Bado wimbo kila akiperform ni hit song. Tumeuza, tumefanya kila kitu, ukumbi umejaa, Crown Media imesimamia show mwanzo mwisho, umeona hamna pengo hata moja. Na nimeambiwa kuna watu 2000 nje wamewekewa screen pale.
Maskini, maskini.
Wameitikia wito mkubwa. Crown imewaambia njooni.
Na bado wako pamoja na sisi, na bado wako pamoja na sisi. Sawa?
Na niwaambie huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo.
Aha.
Okay.
Huu ni mwanzo.
Sawa, tukiachana na wewe performance yako, nimeona pia Crown Media imepata nafasi ya kuandaa baadhi ya vitu. Hilo pia unaliongeleaje kwa watu wako?
Tumefanya coverage nzima kama unavyoona na tumefurahia kwamba watu wametuamini.
Ukubwa wa Crown. Wanatuamini.
Simba tunaishukuru sana. Mimi nikiwa kama rais naishukuru sana Simba kwa kutuamini kwa sababu tulianza kufanya hizi shughuli na tumeingia katika tasnia ya habari. Hii kiukweli hii ni hona kwetu sisi, tumefurahia sana, ni hatua kubwa kufanya na timu kubwa kama hii Afrika, umeelewa? So hii nawashukuru na Crown tumeonyesha watu tunaweza kufanya coverage yoyote ile wanayoitaka. Kama tumeweza ya Simba, kama tunaweza kufanya ya Simba inashindikana vipi tena kitu
Na Yanga pia tunawakaribisha.
Kwa timu zozote wakiwa tayari.
kingine?
Zozote pale ni nyumbani.
Wanakaribishwa, wanakaribishwa.
Yaani ikija Yanga, ikija Mtibwa, ikija Azam, Azam nawakaribisha. Yusuf Bakhresa, njoo utumie platform hii, hapa ni nyumbani. Yanga tukiona walikwama, walihangaika sana, njooni tunawakaribisha. Timu yoyote ya Tanzania, hata kama timu inatoka Mburahati, tuko tayari kuisupport. Sisi ni nyumbani. Hii ndio Crown Media. Tulikuja kuchonga barabara na barabara tunaichonga kweli. Umeona utofauti mdogo wangu?
Hamna.
Saa 7 kasoro dakika 55 uwanja umejaa mfalme.
Sawa, rais
Yes.
Hongera
anaongea, rais
Umenisikia? Na vile vile nawashukuru timu yangu ya Crown Media kwa kufanya kazi nzuri yenye kiwango cha ubora, kwa sababu vifaa tunavyo, watu tunao, wafanyakazi wako fresh na presenters wazuri, reporters wazuri, kwenye sports ndio usiseme. Umeelewa? So tuko katika Simba walikuwa katika mikono salama, that's why issue yetu imeenda vizuri.
Nice. Hapa kwenye kuwaomba Yanga tunaona Dulla Makabila alimtokea. Alikuwa Yanga kule, akaomba Simba huko wakamkataa. Wakikataa vipi mashabiki?
Asielewi. Sielewi, mimi mwenyewe simwamini vile vile.
Okay.
Umeelewa? Mimi mwenyewe kwa sababu mimi ni Simba, lakini mimi Dulla pia vile simwamini.
Ilo ulimwombea msamaha kwa mashabiki?
Yeah. Nimeomba lakini nilikuwa sina uhakika. Unajua unaweza ukajitoa ukampa mtu dhamana alafu ukaja ukaona tayari kule kashaitwa na kaenda tena. Mimi hapa nimefika na sina pa kwenda.
Asante sana. Kushukuru sana my brother.
Karibu sana.
Poa poa.